أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naye Sheikh Kamal Ahmad Hassan, yeye ni mwalimu kutoka pale Al Azhar Sharif tawi la Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Karibu Sheikh. Lakini pia tunaye Ustadh Ahmad Ramadhan, naye ni mfasiri wa kile ambacho Sheikh atakuwa akikizungumza hapa, Sheikh Kamal. Karibu sana Ustadh Ahmad. Naam, mtazamaji wa kipindi hiki, karibu. Kama nilivyokujuza, na mada yetu katika siku hii ya leo ni juu ya umuhimu wa kutekeleza ahadi. Utekelezaji wa ahadi ni tabia njema katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu upandikiza tabia njema hizi katika nafsi ya mwanadamu. Ni miongoni mwa vitu ambavyo leo hii tunatakiwa kuvizungumza kutoka kwa Sheikh Kamali atakizungumza nasi, naamini tutapata faida sana, ama tutapata faida kubwa juu ya kule kutekeleza ahadi. Mimi na wewe tuna ahadi nyingi ambazo yawezekana tunaziahidi. Je, kuna hasara gani na faida gani za kutekeleza ahadi hizo? Hayo yote tutayapata kupitia kipindi hiki cha siku hii ya leo, na hapa Sheikh Kamali ndivyo anavyoanza. Karibu, tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحبيب المتقين، وأشهد أن سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها المشاهدون الكرام في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم مشيئة الله تعالى نقف معا حول البناء الأخلاقي في الإسلام. والبناء الأخلاقي هو عبارة عن بناء متعدد الجوانب. هذا البناء له أعمدة يقف عليها حتى يكون متينا وقويا ليستمر في الحياة. البناء الأخلاقي كما قلنا له أعمدة، من هذه الأعمدة ما يسمى بالوفاء. إذن موضوعنا اليوم إن شاء الله تعالى تحت عنوان الوفاء، قيمة أخلاقية، قيمة أخلاقية يغرسها الإسلام في النفوس. الوفاء قيمة أخلاقية يغرسها الإسلام في النفوس. قيمة أخلاقية، والوفاء معناها أن الإنسان يؤدي ما عليه نظير ما أخذ من خدمة، أو أن يؤدي أو يوفي بما عاهد عليه نفسه أو بما وعد به. والوفاء من الأخلاق التي نادى بها الإسلام وجعلها من أسس ومقومات الإيمان ومن أسس وقواعد المسلم الوفاء. والوفاء سنجد إن شاء الله تعالى له يعني أقسام أو عناصر. كيف يكون الوفاء وكيف نوفي ومع من نقوم بالوفاء، يعني كيف يكون. والوفاء لا يصدر إلا عن رجل مؤمن بالله سبحانه وتعالى. والوفاء يكون بعبارة عن الشكر أو رد المعروف، أو على الأقل أن يوفي بما عاهد عليه نفسه بأن يرد ما أسدى إليه من خير. وسنرى إن شاء الله تعالى الوفاء مع الله، الوفاء مع الرسول صلى الله عليه وسلم، الوفاء مع النفس، نفسك أنت، الوفاء مع مجتمعك ووطنك الذي تعيش فيه. نعم.
Naam, mtazamaji wa TBC1, na mimi nianze kama alivyoanza Fadhilatu Sheikh Kamal Ahmad Hassan, Allah amuhifadhi. Alianza kumhimidi Allah subhanahu na akamswalia Bwana Mtume juu lake rehma na amani. Baada ya hapo akawatakia amani ndugu watazamaji wote kwa jumla pamoja na wasikilizaji, na kuambia ya kwamba mazungumzo yetu ya leo yatakuwa katika mada inayosema utekelezaji wa ahadi, Ni sifa njema katika sifa ambazo kwamba Uislamu hupandikiza sifa hizo katika nafsi za wanadamu. Akazungumza Fadilatu Sheikh Kamal akisema ya kwamba Uislamu umejitahidi sana kutoa mafunzo yaliyokuwa sahihi katika kutekeleza ahadi, na kutekeleza ahadi ni miongoni mwa misingi ya sifa ambazo humpamba muumini. Na utekelezaji wa ahadi umegawanyika katika vipengele vingi. Kuna utekelezaji wa ahadi wa mtu nafsi yake mwenyewe alichojiahidi ya kwamba atakifanya. Kuna utekelezaji wa ahadi baina ya mtu na Mola wake, alichukua ahadi kwa Mola wake au yeye alimuahidi Mola wake ya kwamba ikifikia muda fulani au nikifanikiwa jambo fulani nitafanya jambo fulani. Lakini pia kuna ahadi ya mtu na jamii yake inayomzunguka au na nchi yake aliyozaliwa. Kwa hiyo ahadi hizi kwa upande wa Allah, tuliposema ahadi ya mtu kumwahidi Mola wake, lakini pia kuna ahadi ya mtu na mtume wake Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Pana vipengele tofauti. Ili tufaidike zaidi, tutege masikio yetu vizuri ili kumsikiliza Fadilatu Sheikh Kamal atufafanulie katika hivi vipengele alivyotutajia na daraja za utekelezaji wa ahadi mtu na nafsi yake, mtu na Mola wake na mtume wake na jamii yake, hata na nchi yake. Tuzitekelezaje ahadi hizo? Fadilatu Sheikh Kamal, ishrah lana.
نبدأ مع العنصر الأول، الوفاء مع الله سبحانه وتعالى. في القرآن الكريم المولى سبحانه وتعالى يخاطب بني إسرائيل أهل الكتاب الذين أنزل عليهم الكتاب، ويذكرهم بما وعدوا به ربهم سبحانه وتعالى وبما قطعوه على أنفسهم من وعود وعهود. قال الله تعالى: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. هذا هو الوفاء، يعني يذكرهم الله سبحانه وتعالى. ما هو الوفاء الذي يذكرهم الله به والذي نسوه؟ هو الإيمان به والتوحيد لله سبحانه وتعالى. إذن الوفاء مع الله هو الإيمان به وتوحيده جل في علاه، وأنه لا خالق غيره، وأنه هو الذي يدبر هذا الكون، وأنه الذي خلق الإنسان وسخر له السماوات والأرض. فمن الواجب على الإنسان عندما يتذكر أو يذكر بهذا الأمر أنه يعلم أن له إله، وهذا الإله له حق علينا أنه أنعم عليه النعم الظاهرة والباطنة. فهذا هو الوفاء مع الله. ولهذا نجد بوجه عام في القرآن الكريم من السياج الأخلاقي الذي ينادي به الله سبحانه وتعالى في كتابه: وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. إذن فأنت مسؤول أخي المسلم أن توفي بعهدك مع الله. طيب كيف يكون؟ يكون بطاعته والوقوف على أوامره ونواهيه، لا اعتراض ولا رد لمنهجه، ولا تحاول أن تصد عن سبيل الله أو عن منهج الله سبحانه وتعالى. فهذا هو الوفاء مع الله سبحانه وتعالى. الوفاء النداء الإيماني ينادي به الله سبحانه وتعالى أهل الإيمان، الأمة: يا أيها الذين آمنوا، في بداية سورة المائدة افتتاحية مهمة جدا: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. هذا هو أساس، يعني أوفوا بالعقود. وأكبر العقود التي يجب أن توفي بها العقد مع الله أو العهد مع الله، أن توفي بعهدك مع الله، لأنه أمرك ونهاك أخي المؤمن، فكن على استعداد أن تفي وأن تؤدي ما وعدت به نفسك، وأن تؤدي ما قطعت به نفسك، وإياك والحذر أن تخل بهذا الوفاء، لأن فيه حرمان كبير من طاعة الله ومن رضا الله سبحانه وتعالى. نعم.
Naam, mtazamaji wa TBC1, anavyoendelea Sheikh Kamali kuanza kutufafanulia katika ngazi alizotutajia za utekelezaji wa ahadi, ameanza kufafanua utekelezaji wa ahadi wa kiumbe kwa Mola wake ambao ni mwanadamu kumtekelezea ahadi muumba wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza alianza kuzungumza kisa cha wana wa Israeli, kama walivyoitwa kwenye Qur'ani wana wa Israeli, ambao kwa mujibu wa Biblia ni vile vizazi vya Nabii Yaqubu alayhi salamu, watoto wake wale 12 ambao walipatikana makabila mbalimbali. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaambia wana wa Israeli ya kwamba enyi wana wa Israeli, kumbukeni neema zangu ambazo nimekuneemesheni ninyi. Kumbukeni neema zangu ambazo nimekuneemesheni ninyi ulimwenguni, na mimi nimekufadhilisheni ninyi zaidi ya wengine katika walimwengu. Lakini haitoshi kukukumbusheni neema zangu, mojawapo sababu ni kwamba tekelezeni ahadi ambayo mlioniahidini mimi Mola wenu. Mkinitekelezea ahadi mlioniahidi, na mimi nitakutekelezeeni ahadi niliyokuahidini. Na mimi peke yangu ndo natakiwa mniche, mniogope, mniheshimu. Haya ni maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza, yapo katika Suratul Baqara. Anawaambia wana wa Israeli ambao ni viumbe, ni wanadamu katika wanadamu aliowaumba duniani, akiwaambia ya kwamba kwanza kumbukeni neema zangu ambazo nimekuneemesheni ninyi katika maisha ya duniani. Nimekupeni neema nyingi ambazo hawakupewa nyumati zingine walioishi duniani kama ninyi. Sasa kama mkikumbuka neema zangu mimi muumba wenu, kwa hiyo tekelezeni ahadi mloniahidi, na mimi nitakutekelezeeni ahadi yangu nilokuahidini. Kumbe inaonekana hata Allah na yeye huwa kuna ahadi anazowaahidi viumbe, na yeye anakuwa ni mbora wa watekelezaji wa ahadi. Kwa hiyo anawaomba viumbe kwanza waanze kumtekelezea yeye ahadi yake. Sasa Fadhilatu Sheikh Kamali akazungumza akasema, ni ahadi gani ambayo Allah anawakumbusha wana wa Israeli wamtekelezee na yeye awatekelezee ahadi gani? Ahadi ambayo Allah aliwakumbusha wana wa Israeli wamtekelezee ni ahadi ya kutambua ya kwamba unapokuja duniani wewe mwanadamu umeumbwa, na yule alokuumba ndiye alokuleta duniani, na amekuleta duniani ni kwa ajili ya kumwabudia yeye, kumtii yeye, kumheshimu yeye. Maana wanadamu wengi wakishafika hapa katika mgongo wa ardhi kuona mwanga wa jua na mwezi na nyota na kadhalika, kwa neema walizopewa, basi inakuwa sababu ya wao kumsahau kabisa na kumpuuza Mola wao. Akiwaambia hawaambiliki, akiwakataza hawakataziki. Kwa hiyo kama ukikumbuka neema ya kwamba Allah kakuumba wewe, kakujalia kiumbe bora mwanadamu, kakuleta duniani, kakuneemesha neema mbalimbali zinazoonekana na zisizoonekana, ni haki yako wewe kumtekelezea Mola wako ahadi. Maana kabla ya kuzaliwa kila mmoja alimwahidi Mola wake ya kwamba duniani naenda, sina mwingine nitakayemwabudia isipokuwa wewe muumba wangu. Kwa hiyo Allah akawakumbusha wana wa Israeli, kumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni na tekelezeni ahadi mloniahidini ya kwamba mimi ndio muumba wenu mtakayeniabudia duniani. Mkinitekelezea ahadi hiyo ya kuniabudu mimi mlivyoniahidi kabla hamjatoka ndani ya matumbo ya mama zenu, na mimi ahadi yangu kwenu nitakupeni maisha ya raha baada ya maisha ya duniani, yaani nitakuingizeni peponi ambako ni maisha yasiyokuwa na mwisho na furaha ya uhakika, tofauti na furaha ya duniani. Leo unaweza ukafurahi, kesho ukawa na huzuni, lakini huko ukifaulu kuingia peponi hamna tena huzuni wala hamna kufa wala hamna kuzeeka. Sasa Fadhilatu Sheikh Kamal akasema hii aya tutasema iliwaambia wana wa Israeli, lakini kwa mujibu wa Qur'ani ikaya aja ingine ikatuambia wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ninyi wanadamu wote duniani, Uislamu umekuamrisheni kuweni watekelezaji wa ahadi mnazoahidi. Hapa sasa inaingia ahadi ya kumwahidi Allah, Ahadi ya kumwahidi mwanadamu mwenzio, ahadi ya kuiahidi nafsi yako ya kwamba nikifanikiwa jambo fulani nitafanya jambo fulani la kheri. Zote hizo ni ahadi. Sasa tekelezeni ahadi mnazoahidi. Kama mmeahidiana ninyi kwa ninyi au mmemwahidia Mola wenu, tekelezeni ahadi hilo. Kwa sababu gani? Innal ahda kana mas'ula, hakika ahadi yoyote ile mtu anayoitoa katika ahadi za kheri zitaulizwa siku ya Kiyama utakapokutana na Mola wako. Kwa hiyo Fadhilatu Sheikh Kamal akatuambia maneno pale yalokuwa muhimu zaidi ya kwamba ikiwa kama ni hivi kwa aya hizi tulizozisikia na nyinginezo ambazo muda wetu ni mchache sana na angali na mengi ya kuzungumza, basi kila mwanadamu anatakiwa ajipambe kwa sifa ya utekelezaji wa ahadi katika zile ahadi nzuri alizomwahidi Mola wake au alizoiahidi nafsi yake au alizowaahidi wanajamii wenzake anaoishi nao. Kutoa ahadi, ndo Waswahili wakasema ahadi ni deni, kwa maana unalazimika kulipa deni hilo. Naam.
الوفاء مع الرسول صلى الله عليه وسلم كيف يكون أخي المؤمن، أخي المسلم، أختي المؤمنة، أختي المسلمة؟ الوفاء مع الرسول عليه الصلاة والسلام إحياء سنته مع نفسك أولا، وفي أسرتك ثانيا، ومع التعامل مع الناس.
Sallallahu alaihi wasallam.
الوفاء مع الرسول عليه الصلاة والسلام طاعته والسير على منهجه على قدر ما تستطيع، لأن فيها الخير.
Allahumma salli.
لماذا؟ لماذا نطالب بالوفاء مع الرسول عليه الصلاة والسلام؟
Allahumma salli.
لأنه أسدى إليك معروفا ما كنت تتصور، أو ربما لا يخطر على بالك أن يكون هذا المعروف، ولا تستطيع أن تقدره قدره، وهو أنه أخرجك بإذن الله تعالى من ظلمات الكفر والمعصية إلى نور الإيمان والطاعة، أخرجك من الشر، من تعاليم الشر ومن الشر الذي تعيش فيه إلى الخير الذي تعيش فيه. وهذا هو سبب رئيسي في الوفاء مع الرسول عليه الصلاة والسلام، هو البحث عن سنته وإحيائها في كل ما تستطيع. ويكفي يعني السورة الحجرات يكفينا دليل، وهناك كثير من الأدلة التي تبين أن طاعة الله لا تقبل إلا إذا كانت متوافقة مع طاعة الرسول في المنهج والتوضيح.
Allahumma salli.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Hafidha.
هذا كلام ربنا في سورة النساء.
Naam.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. إذن فأنت مطالب بأن توفي هذا الحق للنبي صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli wa sallim.
إذا سمعت اسمه تكثر من الصلاة عليه، كذلك تحيي سنته مع نفسك ومع بيتك ومع زوجتك ومع أولادك وفي مجتمعك. ويكفينا قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. هذا يكفينا، أي معناها تأدبوا، تأدبوا مع النبي صلى الله عليه وسلم، أوفوا بهذا الأدب معه عليه الصلاة والسلام، لأن هذا هو الأدب العالي الراقي وقمة الوفاء، ألا ترفع صوتك، أي لا تعترض وعندما تسمع كلام النبي عليه الصلاة والسلام، ولا ترد هذا الكلام، إنما قل في نفسك سمعت وأطعت. هذا يعني إيفاء لحق الرسول صلى الله عليه وسلم عليك. نعم.
Naam, mtazamaji wa TBC1, anavyoendelea hivyo Fadilatu Sheikh Kamal Ahmad Hassan, Allah amuhifadhi, anatuambia baada ya kutufafanulia utekelezaji wa ahadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, anatuambia katika kuzungumza utekelezaji wa ahadi ya Allah inaingia na utekelezaji wa ahadi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye mwalimu aliyeteuliwa na Allah kuja kutusomesha na kutuelimisha hii dini ya Uislamu. Kwa uchache wa maelezo, kwa kuwa muda wetu si mrefu sana, aliyoyazungumza Sheikh Kamali upande wa utekelezaji wa ahadi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametusomea aya za Qur'ani zinazoonesha Utekelezaji wa ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni kule kumheshimu, pili ni kule kufuata mafunzo yake kama vile alivyotuelekeza ibada tuzitekelezeje katika kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada pia inaingia katika namna ya sisi kuishi baina yetu ambayo inaitwa muamala baina ya watu. Na haya alianza kwenye aya zilizo katika Suratu Nisa, mojawapo akasema ya kwamba atakayemtii mtume bila shaka amemtii Allah subhanahu wa ta'ala, na yule atakayekengeuka akayaacha maneno yako baada ya kumwelekeza wewe Muhammad akayapuuza, basi wewe hukuwekwa ili uwe mlinzi wa kuwachunga watu walazimishe wasipotee, la. Lakini pia akaendelea akasema ya kwamba Suratul Hujurati ndio inatupigia sura vizuri, aya zake za mwanzoni, aya ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Wa Taala ametuelekeza umma wa Kiislamu namna ya kumuheshimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata mafunzo yake, hali ya kuwa ndio kutekeleza ahadi. Pale unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, maana yake tulisha tafsiri. Maana unaposema ashhadu anna Muhammada rasulullah, na shuhudilia ya kwamba Muhammad ni mtume na mjumbe wa Allah. Sasa uwe mkweli katika ile ahadi ambayo umeweka kiapo mbele ya Allah ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akasema mwanzo wa Suratu Nisa, Suratul Hujurat, sura ya 49, Allah amesema, enyi ambao kwamba mmeamini, msitangulie mbele ya Allah wala msitangulie mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mcheni Allah, hakika Allah ni msikivu na ni muoni wa yote mnayoyafanya. Nini maana ya kutangulia mbele ya Allah au mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa maana mnapotaka kufanya jambo lolote msilifanye kwa maamuzi ya akili zenu, bali muulizeni Allah amesemaje katika jambo hilo, mlifanyeje. Lakini pili, muulizeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufundisheni vipi kuliendea jambo hilo au maneno hayo kuyazungumza, muyazungumzeje. Lakini aya iliyofuatia ikasema, enyi waumini walosilimu waloamini Waislamu, msinyanyue sauti zenu zaidi ya sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ziliendelea aya nyingine baada ya hizo, lakini kwa uchache wa hizi aya inaonesha ya kwamba Muislamu muumini wa kweli hatakiwi kufanya jambo lolote isipokuwa kwanza aulize jambo hilo limeamrishwaje na Allah katika kuliendea au kulifanya, hata ni maneno ya kuzungumza. Na hapa Fadhilatu Sheikh Kamali akasema maana ya kutekeleza ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na aya hizi ni kuhuisha suna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuishi na watu katika ngazi zao kama alivyofundisha Mtume juu lake rehma na amani, kwa maneno na vitendo, namna alivyoishi na watu. Basi kule kufuata mwenendo wa Mtume kivitendo na kimaneno, yani mafunzo, ndiyo utekelezaji wa Mtume wa ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukienda kinyume na hapo, maana yake wewe hujamtekelezea Mtume ahadi yake. Umetamka tu kwamba ni mtume wako, ni mjumbe wa Allah, lakini huyafuata yale aliyokuja kuyafundisha, utakuwa hujatekeleza ahadi hiyo.
Mtazamaji, katika siku hii ya leo naamini unazidi kunufaika na kile ambacho kinahudhurishwa hapa na Sheikh Kamal Ahmad Hassan. Ni mwalimu kutoka pale Al-Azhar Sharif tawi la Tanzania Chang'ombe jijini Dar es Salaam, na Ustadhi Ahmad Ramadhan akijaribu kufasiri kile ambacho Sheikh alikuwa akikizungumza. Mimi na wewe naamini tumepata funzo, ukumbusho huo kwako na kwangu juu ya kutekeleza ahadi kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mengi ambayo mimi na wewe tunaweza tukasema tumemwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado hatujamtekelezea ahadi. Basi kwa ukumbusho huu iwe ni sababu sasa ya kutekeleza ahadi kwa Bwana Mtume. Ndio hivyo hivyo, kuna mengi yawezekana ndani ya dini tumefundishwa, bado hatujakuwa ni watekelezaji. Basi tutekeleze ahadi, kwa sababu ahadi itakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ni bora kuulizwa hapa duniani, unaweza ukapata majibu, lakini kuulizwa huko ni hatari iliyokuwa kubwa. Jiulize ni ahadi ngapi umezitoa na utakuja majibu vipi unayo. Sheikh anaendelea, karibu sana.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah wa ba'd.
Naam.
تكملة لموضوع الوفاء قيمة أخلاقية يغرسها الإسلام في النفوس. يبقى معنا عنصر الوفاء مع النفس أو المجتمع الوطن الذي تعيش فيه. المسلم لا يعيش وحده في مجتمع، إنما يعيش معه آخرين من غير المسلمين، أصحاب مذاهب مختلفة وأديان مختلفة، فهو في هذا المجتمع جزء منه وليس هو الكل. وبالتالي التعامل مع هذا المجتمع ومع هذا المكان الذي يعيش فيه مطالب بأن يوفي حق هذا المكان. أولا، هذا المكان أو البلد الذي تعيش فيه أو الوطن له حق عليك، لأنك ترعرعت عليه ونشأت على ترابه وأكلت من خيره، فواجب عليك أن ترد هذا الحق الذي أنت أخذته في البداية. كيف نرد؟ بالاجتهاد والعمل والحفاظ على مقدرات هذا البلد. كيف نحافظ؟ لا نخرب، لا ندمر، لا نتبع الذين لا هم لهم إلا التخريب والتدمير، وإنما نحاول الوقوف ضدهم بكل ما نستطيع حتى نحافظ على هذا المكان وعلى هذا المجتمع. كذلك كيف نفعل ذلك والنبي علمنا هذا الأمر عليه الصلاة والسلام عندما فتح مكة وأذن الله له ونصره على أهل مكة، وأراد أن يرجع وعلى أبواب مكة وقف أحد الجنود في الجيش قال: اليوم يوم الملحمة. معنى الملحمة يعني يوم التشفي، سنتشفى وسننتقم. سمع الرسول صلى الله عليه وسلم تلك الكلمة ولم تعجبه، قال: اليوم يوم المرحمة، بمعنى هذا يوم الرحمة. كيف ندخل بلد عشنا فيه سابقا ونخرب وندمر ونقتل وكذا وكذا؟ هذا ما النبي عليه السلام أراد أن يوضح أو أن يرسل رسالة إلى أن المكان الذي عشت فيه أو تعيش فيه هو يجب الحفاظ عليه، ويجب عليك أن ترد هذا الحق إلى أصحابه، يعني تحافظ على خيرات هذا البلد ومقدراته وتجتهد وتعمل لرفعته ونهضته، وهكذا دواليك هذا الأمر. فهذا هو حق الوفاء بالنسبة للمكان الذي تعيش فيه. وإحنا هناك أمثلة كثيرة، إلا أننا ضربنا مثالا واحدا عند دخول النبي صلى الله عليه وسلم وعندما نصره الله وأراد أن يدخل مكة فاتحا، فماذا فعل؟
نعم.
كان بقدرته أن يدمر ويهدم البيوت ويقتل الرجال ويسبي النساء، وكان بإمكانه هذا، لكنه حافظ على كل هذا لأنه لا يترك للتاريخ لمن يسجل بعده أنه دخل المكان ودمره وخربه وفعل به كذا، وإنما رد على هذا الرجل الذي كان يريد أن يتشفى وينتقم، قال: اليوم يوم المرحمة، أي يوم الرحمة، يوم الوفاء، يوم رد الجميل، حتى وإن كان هناك من عارضونا ومن يكرهوننا ومن هم لنا أعداء، إلا أن هناك أيضا على الطرف الآخر من يحبنا ومن ينتظرنا ومن يريد أن يرحب بنا. فهكذا نتعلم الوفاء في حق أوطاننا جميعا كمسلمين، لأن الوطن له حق عليك، عشت فيه وترعرعت عليه وأكلت من خيراته، فيجب عليك أن ترد هذا بأنك تعمل لنهضته ونصرته والوقوف ضد من يحاول أن ينال من هذا المكان الذي تعيش فيه بكل ما تستطيع. هذا ما أردنا توضيحه في معنى الوفاء بالنسبة لحق الوطن. نعم.
Naam, mtazamaji wa TBC1, ndivyo anavyoendelea kutushereheshea, kutufafanulia, kutuelimisha Fadhilatu Sheikh Kamal Ahmad Hassan, Allah amuhifadhi. Baada ya kutuambia utekelezaji wa ahadi upande wa Allah na utekelezaji wa ahadi upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kule kumtii na kufuata mwenendo wake kwa maneno na vitendo. Sasa ameingia katika kipengele kinachofuatia, utekelezaji wa ahadi kwa mtu na maeneo anayoishi, ambayo ni mtaa, mji, nchi, ardhi anayoishi. Kumbe hata katika ardhi pia kuna ahadi ya mtu na nchi au na ardhi au na sehemu anayokaa.
Ni ipi hiyo? Anatuambia Sheikh Kamali ya kwamba Muislamu kama Muislamu ni mwanajamii anayetakiwa kuishi katika jamii. Maana yake ni kwamba hawezi kuishi peke yake. Muislamu hawezi akaishi peke yake katika mji au katika mtaa au katika nchi halafu akajitosheleza, haiwezekani. Anawajibika kuchanganyika na watu wengine ambao ni sawasawa, watakubaliana kiitikadi, watakuwa imani moja, au watatofautiana itikadi, kwa maana watakuwa imani tofauti. Na hili ni jambo la kisheria ambalo tumeambiwa kwenye Qur'ani, hakuna kumlazimisha mtu kwenda katika imani fulani wala kutoka katika imani fulani. Sasa kama uhuru upo hivyo wa kuabudu kama ilivyo katika nchi yetu mnavyojua, lakini sasa unaishi na watu ambao mnatofautiana mitazamo katika kiimani na katika elimu mbalimbali. Kwa hiyo changamoto zitakuwepo za kule kutofautiana, kutoelewana katika imani au katika itikadi au katika elimu ya kikawaida ya mazingira. Kwa ajili hiyo, muumini anatakiwa awe mwenye kukubaliana na hali hiyo ya kuishi na watu ambao anatofautiana nao, kwa maana ya kwamba kule kutofautiana kusiwe sababu sasa ya kuleta uhasama, ugomvi, uadui. Maana watu mkishakuwa katika hali ya uadui tena hakuna maisha mazuri yatakayokuwa kati yenu. Kwa ajili hiyo, kinachotakiwa ni yeye kuishi na wale watu atakaotofautiana nao mtazamo, imani, elimu ya kidini au ya kimazingira, ajue namna ya kuishi nao katika hali ya amani na furaha, na kila mmoja ajihisi ya kwamba yupo katika sehemu inayotakiwa kuishi. Akatupigia mfano Fadhilatu Sheikh Kamali, akatwambia tujifunze katika kitendo alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajua alizaliwa katika mji wa Maka, akalelewa hapo, akakuwa mpaka kufikia utu uzima, na ndo akapewa utume hali ya kuwa yupo pale Maka. Lakini ndugu zake wanajamii wa kwake walikuwa hawakuridhika na yale aliokuja nayo, kwa sababu yalikuwa mageni, hawajawahi kuyasikia kwa baba zao. Ikawa sababu ya kumfanyia uadui kiasi wakakaribia mpaka kumuua. Allah akamwambia, sasa imefikia hatua mbaya, ebo ondoka kidogo, hama, waache hawa, nenda sehemu nyingine ambayo utapata utulivu wa kwenda kutangaza dini ya muumba wako hapa, baadaye utarudi kwa uwezo wa Allah. Mtume akatoka hali ya kuwa ni mwenye kuhuzunika, nimetolewa katika nchi yangu kwa sababu ya kuwatakia kheri wamwabudie muumba, waache kuabudia masanamu, faida yao wenyewe, lakini walikaribia kumuua. Alipohama akaenda Madina, akafanya kazi ya kusomesha dini na ikakubalika, ikapokewa, mpaka sasa ikafikia wakati Allah amemwambia Mtume sasa, la tadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminina. Sasa Muhammad, nakuambia hivi, utaenda kuingia katika msikiti mtukufu wa Maka pale ulipozaliwa kwa amani, pamoja na kuwa umeshakuwa na nguvu na silaha na jeshi, lakini utaingia pale kwa amani bila kupigana wala kunyanyua silaha ya aina yoyote, kwa amri ya Allah, maana yeye ndio mwenye kuwaendesha viumbe anavyotaka. Basi Mtume amekuja wakati amefika kwenye mpaka sasa wa huku alikotoka na kuingia katika mpaka wa mji wa Maka, mmoja katika maswahaba zake, wanafunzi wake Mtume, ambaye aliyakumbuka yale mabaya waliofanyiwa na aliofanyiwa Mtume juu lake rehma na amani, na walomfanyia Mtume ndo hawa watu wa Maka ambao wanataka kuingia sasa katika mji huo. Yule swahaba akasema, sasa leo ni siku ya kisasi, leo ni siku ya kisasi. Walikuwa wanamdhalilisha Mtume, leo Mtume anakuwa na uwezo. Walikuwa wanatudhalilisha sisi, sisi leo inakuwa ni siku ambayo Allah ameshatupa nguvu, tutaingia pale, kila alofanya ubaya tutamuonesha ubaya. Mtume akasikia ile wake, akamwambia na wengineo waliokuwa pale, akabadili ile kauli Mtume juu lake rehma na amani, kuonesha ya kwamba mtu anatakiwa aishi na wanajamii kwa kukubaliana na tabia zao nzuri na mbaya, lakini yeye asiwafanyie ubaya. Mtume akasema, alyauma yaumul marhama, leo ni siku ya kuhurumiana. Maana yake ni kwamba hawa waliotufanyia ubaya mpaka wakakaribia kutuua kwa ajili ya kuwatakia kheri ya kumwabudu Mola wao, leo Allah anaturudisha, tunakuwa na uwezo, hatutawarudishia ubaya kama walivyotufanyia. Leo ni siku ya kuwahurumia. Kwanza tumshukuru Allah, kaisha tupa nguvu dhidi yao, hawana tena la kutuzuia kuingia katika msikiti kufanya ibada wala kutangaza dini.
Isipokuwa kilichopo hapa sasa ni wao kupewa khiari, kama tulivyozungumza katika dini hakuna kumlazimisha mtu. Atakayeona ya kwamba hana uwezo tena wa kutuzuia, akikubali kusilimu kheri ya nafsi yake, na asipokubali kusilimu, la ikraha fi dini, hatumlazimishi mtu kuingia, lakini anyamaze kimya, awaache watu wafanye ibada zao za kumwabudia muumba wa haki. Kwa hiyo mfano huu aliotupigia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaonyesha namna gani Muislamu anafundishwa na Uislamu kuishi na wanajamii ambao anaokubaliana nao katika dini na asiyokubaliana nao kuishi nao kwa wema, hata kama walimfanyia mabaya asiwarudishie ubaya. Haya ndo mafunzo ya Uislamu ya kuonesha utekelezaji wa ahadi ya nchi kuipa amani na utulivu, na wanajamii kuwapa amani na utulivu hata wanaokufanyia ubaya. Ndio mafunzo na sifa ya Uislamu ambayo inatakiwa ipandikizwe katika nafsi za wanadamu wote, na kweli ikiwepo na sifa hii katika nafsi za watu wote, wataukubali Uislamu na itakuwa ni nchi ya amani na utulivu kama ilivyo nchi yetu ya Tanzania. Naam.
بقي معنا الوفاء مع الناس أو مع الآخرين،
نعم.
وهذا له قيمة كبيرة في الإسلام، واهتم به الإسلام اهتماما كبيرا. والمقصود بالآخرين أو مع الآخرين أي الذين سواء كانوا مسلمين أو غير مسلمين. لكن أريد أن أنبه مع غير المسلمين أولا. هناك ثلاث آيات في سورة آل عمران، وهناك موقف مع النبي صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على
الثلاث آيات من سورة آل عمران، وإن كان كما قال العلماء أن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب، وهذا هو يعني جل نزول آيات القرآن الكريم، حتى وإن كان لها سبب خاص، إلا أن المعنى منها عام، يفهم منه المعنى العام. قلنا أن المسلم لا يعيش وحده في مجتمع، إنما هو يشارك هذا المجتمع، فهو جزء من كل، جزء من كل. هذا المجتمع يختلف في الطبائع، في العادات، في التقاليد، في الأفكار، في العقل، في المذهب، في كل شيء. قال الله تعالى خاصية التعامل، وخاصة فيما بين الناس في التعاملات المالية أو التعاملات العادية. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما. من أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار، يعني بمعنى كبير من المال، يعني تعطيه مال وتتعاقد معه وتتفق معه على مال يؤديه إليك، يوفي بعهده وباتفاقه معك. ومنهم من تأمنه بدينار، أي بدرهم أو بشلن، كما هنا يعني بشلن، لا يؤديه إليك. هذا طبعا يتبع حسب الطبائع، هذا طبيعته طبيعة يعني طيبة، يتعامل بحسن المعاملة، وهذا طبيعته فاسدة، يأكل أموال الناس ولا يوفي بعهده أو بوعده معه. إلا ما دمت عليه قائما، أي تطالب به، تطالبه كل وقت وحيد، تطالب أينما معك من المال، أين أعطيتك من المال. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. الآية الثانية تليها بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إذن فإن الوفاء خلق الأتقياء الأصفياء. فإذا كان هذا الوفاء سواء كان مع أخيك المسلم أو مع غير المسلم، بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين الذين يوفون بعهودهم. انظر الآية التي تحذر تحذيرا شديدا الذين يستهينون بتلك المعاملات، يستهينون بعدم الوفاء بما عقدوا أو وعدوا به. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا، يتخلى عما وعد به بأقل ثمن، بأقل الأسباب، لا خلاق لهم في الآخرة، أي لا نصيب لهم في الآخرة، ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. ولهم عذاب. إذن مع ما وعدهم الله به في الدنيا من الهلاك والتدمير والغضب ما ينتظرهم من العذاب الأليم في الآخرة. هذا في القرآن الكريم، هذه الآيات استشهاد بين الآيات جاءت بين التحذير وبين التوجيه والتعليم والتنبيه. أما موقف النبي صلى الله عليه وسلم في صلح الحديبية، في صلح الحديبية، وكان الصلح من أهم بنود الصلح، والذي حدث فيه اختبار في نفس اللحظة، أن جاء سهيل بن عمرو رضي الله عنه، كان آنذاك كافرا، أسلم بعد ذلك، وعاهد النبي واتفق معه أن من يأتي من قريش يدخل الإسلام يرده محمد، لا يقبله محمد في الإسلام، وأن من يأتي من المسلمين يدخل في حلف قريش أو يخرج من الدين ويرجع إلى كفره مرة أخرى فلا نرده إلى محمد. هذا الشرط يعتبر شرط مجحف، وشرط يعني شديد، وشرط يعني ممكن قليل من يقبل منه، لكن لكي النبي صلى الله عليه وسلم ينظر نظرة بعيدة مستقبلية، النظرة البعيدة المستقبلية، لأجل ذلك قبل هذا الشرط. في نفس اللحظة جاء أبو جندل، هو ابن سهيل بن عمرو، يلقب بأبي جندل، فجاء والمسلمون وقوف صفين هكذا، والنبي ضرب له عريش يعني كرسي كبير وسط. جاء أبو جندل وهو ابن سهيل بن عمرو: يا رسول الله إني دخلت الإسلام. وقف الجميع ينظرون ماذا يكون رد فعل النبي صلى الله عليه وسلم، هل يوفي بعهده بوعده وما عقده من اتفاق مع هذا الرجل، أم أننا لم نمر بعد ولم نكتب هذا الاتفاق بعد وهذا يؤجل ويقبل؟
في عهده،
لا، إنما ما دام خرجت من فمه الكلمة وتعاهد واتفق، فما كان يملك من الرجل أن يقول لا أملك لك شيء، لأنه يريد أن يوفي بعهده مع هذا الرجل، ومع أنه كافر لما زال قريشي لم يدخل الإسلام. ولكن هذا درس عظيم في الوفاء بالعهود والعقود والاتفاقيات التي يفي بها الإنسان مع نفسه ومع مجتمعه ومع الآخرين. وهكذا نختم كلامنا بكلام النبي صلى الله عليه وسلم: آية المنافق ثلاث، منها وإذا وعد أخلف. إلا إذا كان طبعا هناك أعذار، يعني هناك أعذار لا نملك أن نقول أن هذا يعني لا، أن هناك أعذار، إذا لم يكن عذر فمن خالف هذا الوعد فإنه بذلك دخل في زمرة المنافقين. فالوفاء قيمة الأتقياء، شيمة الأتقياء، علامة الأصفياء، وأن الإسلام يغرس في نفوس المسلمين لكي يظهروا معالم الإسلام، وهذه محاسن الإسلام التي يغرسها في نفوس أصحابه وأتباعه. الوفاء قيمة أخلاقية يغرسها الإسلام في نفوس الآخرين. نعم.
Naam, mtazamaji na msikilizaji, mambo yanakuwa mazuri zaidi, lakini ndo muda unakatika hivyo. Ametuambia Fadilatu Sheikh Kamal Ahmad Hassan, Allah amuhifadhi, katika darsa aliyotuandalia leo ya utekelezaji wa ahadi, baada ya kuonesha umuhimu wa Muislamu kuwa mtekelezaji wa ahadi kwa Mola wake na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa wanajamii wanaomzunguka. Sasa amezungumzia kipengele cha kumuonesha Muislamu, kama tulivyosema ya kwamba Muislamu hawezi akaishi katika nchi au katika mji peke yake, lazima achanganyike na watu wenye tabia na mitazamo tofauti na yeye. Miongoni mwa hayo anawazungumzia sasa namna Uislamu ulivyotaja watu ambao kwamba wanaoishi katika jamii, wanaojielewa na wasiojielewa, ambao wanaokusanywa kuishi pamoja na Muislamu, aishi nao vipi katika utekelezaji wa ahadi. Kwa hiyo Sheikh akatuambia, anatusomea aya zinazopatikana katika suratu Ali Imran, ni sura ya 3. Aya hizo, aya ya mwanzo wake ilisema, na miongoni mwa hao waliopewa kitabu kabla yako ewe Muhammad, ambao ni Mayahudi na Manaswara, wapo ambao kwamba ukimkabidhi mali kwa ajili ya deni au kukufanyia biashara, anarudisha kwako kwa wepesi, wala hupati tabu. Miongoni mwao wale ambao sio Waislamu, wapo ambao kwamba ukimkabidhi burungutu la hela au mali, yuko tayari kurudisha kwako kwa mapatano mlokubaliana, yani kutekeleza ahadi bila kulazimishwa.
Lakini sasa mna wengine ambao kwamba hela sio pesa nyingi, dinari tu, ukimpa tu dinari moja hairudishi kwako mpaka utoke jasho kumkumbusha kila siku au kumdai. Basi hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoweka katika wanadamu watofautiane. Mwingine kapewa mzigo mkubwa, dhamana kubwa, anairudisha na kuitekeleza kwa wewe alomkabidhi bila wewe kupata tabu ya kumdai wala kumkumbusha. Lakini mwingine hata shilingi 1000 tu umempa, anakuambia nisaidie, nitakupa kesho, mwezi unaisha, kila ukimkumbusha mtihani. Kwa hiyo ndivyo watu walivyo. Ilianzia hii wakati wa Mtume Muhammad.
Si mtihani na ugomvi mkubwa.
Na ugomvi mkubwa. Kwa hiyo sasa shekhe akaendelea akasema ya kwamba baada ya aya hiyo ikafuatia aya ya pili inasema bala man aufa biahdihi, mtu yoyote atakayetekeleza ahadi yake. Tena hapa ilipokuja man aufa biahdihi, yule ambaye atakayetekeleza ahadi yake alomwahidi Allah, alowaahidi watu wenzake, kwa kuwa anaingia katika sifa ya utekelezaji wa ahadi na akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika ya Allah huwapenda wale wacha Mungu. Ina maana kwa mujibu wa aya hii ambayo ni katika suratu Al-Imran alivyotuambia Sheikh Kamal, inaonyesha ya kwamba wale wenye sifa ya utekelezaji wa ahadi wana sifa ya uchamungu, ndio wacha Mungu. Kama alivyomalizia huku mwishoni, akitoka mtu katika sifa ya utekelezaji wa ahadi anaingia katika sifa za wanafiki, na ndivyo alivyomalizia Sheikh Kamal, akatuambia ya kwamba wanaotekeleza ahadi ni wacha Mungu na Allah huwapenda wacha Mungu. Kwa hiyo tujitahidi kuishi katika sifa ya utekelezaji wa ahadi tulizomwahidi Mola wetu, tufanikiwe duniani na akhera. Lakini pia tujitahidi kutekeleza ahadi tunazowaahidi watu wenzetu, ili tuonekane ni watu bora katika jamii ambao wanaojenga maadili yaliyokuwa mazuri. Lakini pia kumalizia kwenye maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na uchache wa muda, Mtume juu lake rehma na amani alipenda tu kututofautishia tumjue ni nani muumini wa kweli na nani asiokuwa muumini wa kweli, pale alipozungumza ya kwamba alama za watu wanafiki ni tatu katika hadithi hii. Kwenye hadithi nyingine inasema ni nne, lakini hii inasema tatu. Katika zile alama tatu za kumtambua munafiki ambaye ni mtu anayetangaza imani lakini ameficha ukafiri ndani yake, hamuamini Allah ipasavyo, ni pale anapoahidi hatimizi ahadi. Yaani mara nyingi, tutumie kauli hiyo, mara nyingi anapoahidi hatekelezi ahadi yake. Kwa sababu hapa kazungumza Fadhilatu Sheikh Kamali ya kwamba kuna dharura kumtokezea mwanadamu, ameahidi na lengo lake ni kukamilisha ile ahadi, lakini ikamtokezea dharura ambayo inamzuia asitekeleze ahadi hiyo, huyu hatohesabika katika sifa za wale wanafiki, ambaye dharura ni kitu ambacho mwanadamu hakitarajii na hawezi kukikwepa, kwa maana sio yeye mwandaaji wa dharura. Lakini yule ambaye ndiyo tabia yake, anaahidi na pale anapotoa ahadi ya jambo hilo anajua kabisa nitakwepa utekelezaji wa jambo hili, huyu anaingia katika wanafiki, na hii hujenga sifa mbaya kwa mwanadamu na kumtoa katika maadili yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah hata na mbele ya wanadamu. Kwa hiyo haya ni machache aliyotuandalia Fadilatu Sheikh Kamal Ahmad Hassan kwa ajili ya utekelezaji wa ahadi pamoja na Allah, pamoja na Mtume, pamoja na wanajamii, iwe sababu ya sisi kutengamaa duniani na akhera.
Naamini umenufaika kwa yale yote ambayo umeweza kuyasikia kutoka kwa Sheikh Kamal Ahmad Hassan. Huyu ni mwalimu kutoka pale Chang'ombe jijini Dar es Salaam katika chuo kile cha Al-Azhar Sharif tawi la Tanzania. Lakini pia Ustadh Ahmad alikuwa ni mfasiri wa kile ambacho umeweza kukisikia katika siku ya leo. Kwa niaba yako mtazamaji, naomba niwashukuru mashehe kwa kufika, lakini pia Ustadh Ahmad,
Barakallahu fika ya akhi, barakallahu fika ya Ustadh Ahmed,
Asante.
kazi nzuri hiyo.
barakallahu.
Ni wakati sasa wa kutekeleza ahadi zile ambazo tumeahidi. Mke kumwahidi mume, mume kumwahidi mke, wewe wazazi mmewaahidi watoto, watoto nao wamewaahidi wazazi. Haya yote ni katika ahadi, na usipotekeleza wala usidhani kwamba umemkwepa mzazi au ndugu yako huyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza kwa ahadi hiyo ambayo wewe umeweza kuitoa. Ni hatari. Fanya hima sasa kuhakikisha kwamba nawe unatekeleza ahadi. Mimi nikushukuru kwa.
Kwa niaba ya mashekhe hapa, lakini pia nikushukuru kwa kufuatilia kipindi. Mimi naitwa Saidi Mpeta, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.